Naam, asante sana. Karibu tena kwenye awamu hii ya pili ya kipindi hiki cha leo ambapo jopo langu limechacha kweli hapa kuhusiana na swala zima la ufunguzi wa shule. Kuna mkanganyiko wa taarifa zinazotoka katika wizara, walimu wako shuleni, wanafunzi hawapo, wazazi wamechanganyikiwa, walezi wamechanganyikiwa. Kwa hivyo na ndio mada ambayo tunachangamkia hii leo. Lakini taarifa ifuatayo inawahusu walimu walioajiriwa na bodi simamizi za shule za sekondari za umma. Wizara inao ujumbe mzito kwa walimu hawa. Hakuna kulipwa pasi na nambari ya TSC, anavyoarifu Shadrack Miti.
Taifa linakumbwa na uhaba wa walimu 125,000. Na ili kupunguza pengo hilo, Wizara ya Elimu kupitia Tume ya Huduma za Walimu TSC inastahili kuajiri walimu zaidi. Nazo bodi simamizi kwenye shule za umma zimepewa uwezo wa kuajiri walimu na wafanyakazi wengine. Hata hivyo, sera ya Wizara ya Elimu kwamba bodi za shule ziwaajiri walimu kwa kuzingatia rasilimali zilizopo katika shule husika imetajwa kwa kikwazo.
The mercy of deciding how to get teachers is left to the head teachers. How to pay becomes a conflict between the school management and schools. I think, Chair, the minister has to be clear on this.
Schools are advised to recruit teachers on BOM based on qualification and capacity. Many schools don't have the capacity.
It's like we are dealing with a question whereby we don't have money in the education sector to actually prepare this country to reopen schools. So sooner or later, the question of health is going to compete with the question of finance.
Kufungwa kwa shule baada ya janga la korona kuliwaathiri walimu 40,000 walioajiriwa na bodi za shule ambao walikaa muda mrefu bila ya mishahara. Baadaye serikali ilitoa fedha za kuwalipa walimu hao mshahara wa shilingi 10,000 kwa mwezi.
The law only allows me to spend public money on teachers as defined by the various sections of the law. So the first thing we look for is the TSC number.
Uamuzi wa serikali kuwalipa walimu walio na namba za usajili za Tume ya Huduma za Walimu TSC umewaacha maelfu ya walimu kwenye njia panda.
We paid as per the number of teachers who were certified by our officers and Teacher Service Commission as being teachers and having been trained as teachers and having TSC number.
There are teachers who did not even have TSC numbers. Instead, they put their own identity card numbers, and you are expected to pay.
Sera ya Wizara ya Elimu inaruhusu tu watu waliohitimu kuwa walimu na kusajiliwa na TSC peke yao kufunza nchini Kenya. Msimamo mkali uliochukuliwa na serikali kuhusu malipo kwa walimu walioajiriwa na bodi za shule umechangiwa na hali kwamba licha ya taifa kuwa na pengo la walimu 125,000, wapo walimu zaidi ya 300,000 waliohitimu na kusajiliwa na TSC ila hawana ajira. Hivyo basi, Wizara ya Elimu inasema bodi za shule zilistahili kuwaajiri walimu waliohitimu na kuidhinishwa na TSC. Shadrack Miti, KTN News.
Haya basi, asante sana Shadrack Miti kwa hiyo taarifa kwamba walimu ambao hawana nambari za usajili wa TSC hawana chao katika kile kitita cha hela ambacho kimetolewa na serikali. Mwalimu Mshingo, hebu nikuulize kwamba wewe ukiwa mwalimu na umezoea sana kufundisha wanafunzi, sasa hivi kipindi hiki chote umeketi bila watoto wako, wanafunzi wako, unahisi vipi na ungependa labda kurudi shuleni hivi karibuni?
Shukran Mwalimu Frank. Nimekaa nyumbani kipindi kirefu mno. Mwezi wa Mei, Juni na Julai angalau nilikuwa nafundisha kwa kupitia katika mtandao, kupitia kwenye mtandao. Kwa hivyo nimefundisha wanafunzi miezi mitatu, takriban miezi mitatu kupitia kwenye mtandao. Na katika hali hiyo angalau nilikuwa nahisi kana kwamba ni shuleni. Kwa sababu ninapotagusana na wanafunzi, ingawaje natagusana nao siwafikii, lakini natagusana nao kwenye mtandao, naona ni kana kwamba wa karibu na mimi. Kwa hivyo kipindi chochote nimefurahia sana. Hivi sasa bado tunaendelea na mafundisho ya mtandao, lakini sasa ni vyema ikiwa shule zitafunguliwa kwa awamu. Kwa mfano, darasa la 8 warudi shuleni, kidato cha 4 warudi shuleni, ama darasa la 7 na 8 warudi shuleni, kisha kidato cha 3 na cha 4 pia warudi shuleni. Angalau yale madarasa yaweze kutosha, kwa sababu ikiwa darasa moja lilikuwa na wanafunzi takriban 100 Niambie, hawa wanafunzi 100 watakapokaa pale darasani kisha wavae zile barakoa, hamna ile nafasi ambayo inastahili. Kuna nafasi ambayo imetengwa na wizara. Kwa hivyo Wizara ya Afya ama WHO wametenga hiyo nafasi ya kwamba kutoka dawati moja lazima liwe hapa, nafasi iwe pale katikati, kisha dawati jingine. Kwa hivyo hawa wanafunzi wote 100 wakiwa darasa moja, jamani, huko hiyo nafasi itatoka upande gani? Kwa hivyo lazima wanafunzi waingie shuleni kwa awamu ili ile nafasi ipatikane. Kisha maji pia yawe ya kutosha, vile tu Bikasanga alivyosema, maji yawe ya kutosha, kwa sababu ni kule kunawa kwa kila wakati, kunawa kwa kutumia sabuni na kutumia sanitizer yenyewe. Kwa hivyo ikiwa kiyeyuzi hakipo pale, basi sabuni na maji inatosha, na barakoa, jambo la muhimu, na ule umbali. Mwanafunzi mmoja awe hapa, mwingine awe hapa. Lakini wanafunzi siku zote watakapotoka katika mapumziko mafupi, ni yapi yatakayojiri? Lazima wataanza tena kutangamana. Lazima watasogeleana. Habari ya likizo, mlikuwa mnafanya nini? Likizo yako ilikuwa ndefu, ulifanya nini? Ulikunywa mpaka unaona kuna mambo kama hayo. Kuna mambo gani ambayo ulifanya, mambo gani yaliyojiri wakati wa likizo yako. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kule kusogeleana wanafunzi itafika tu mahali lazima watafanya nini? Watasogeleana wakiwa wengi shuleni, lakini wakiwa kwa uchache unakuta ya kwamba hata kule kusogeleana si sana.
Naam.
Kwa hivyo mi naomba wanafunzi warudi kwa awamu, darasa la 7 la 8, kidato cha 3 na cha 4 kipindi hiki, alafu mwaka ujao Januari panapo majaliwa, hawa wanafunzi wengine wote sasa wafanye nini? Angalau waweze kurudi.
Asante sana Mwalimu Mshingo kwa mchango huo mzuri sana kwa Kiswahili sanifu kweli kweli. Anaja kwako dada Mutheu Kasanga. Kuna hili swala ambalo liliulizwa hapa na ndugu Charles Ouma ambaye ni mwenyekiti wa APBET, Alternative Provision for Basic Education and Training, akisema kwamba hi Frank, what about the legal aspect of Kenya school calendar? Unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Schedule 4 ya Constitution inapea Cabinet Secretary the power to over the calendar, the education calendar. So there's no law being broken here. The Cabinet Secretary can decide when the calendar starts and how the shape of the calendar. Schedule 4 of the Constitution of Kenya.
Yes. Mr. Wange, unasemaje wewe? School calendar?
Ya nasema ya school calendar. Kumbuka walimu wa BOM walilipwa baada ya miezi 6 na baada ya sisi kupiga kelele kama wanachama wa KUPPET. Lakini walimu wa primary ambao wako under hiyo BOM, yani Parents Association, na wafanyikazi wa shule hawajalipwa. Sasa hata kama walimu wanarudi shuleni ni vigumu sana wapishi, walinda usalama, librarians, wale wa fyeka fyeka warudi shuleni, kwa sababu tangu mwezi wa 3 hatujui wanakula nini, wanaishi aje na wanakaa aje. Kwa hivyo hizi ndio vitu ambao sisi kama wanachama tunasema lazima serikali iangalie, kwa sababu kumbuka pia kuna wale walimu wa shule za ubinafsi hatujui kama watarudi, kwa sababu shule zingine za kibinafsi zimegeuzwa mikahawa, yani hotels and lodgings, zingine zimegeuzwa majumba za kufugia kuku, zingine zimekuwa mahospitali na madispensary. Je, hawa wanafunzi ambao walikuwa wanaenda kwa shule za binafsi na walimu ambao wanafundisha kwa shule za binafsi wataenda wapi shule zikifunguliwa? Ndio maana tunasema kama stakeholders lazima tuzidi kuna vichwa vyetu, scratching our heads, to ensure ya kuwa kuna mikakati ya kutosha, hata kama ni wanafunzi wataenda kusoma kwa awamu. Kumbuka ya kuwa mambo ya kusoma kwa awamu hii sio jambo geni. Sisi tukiwa darasa la pili tulikuwa tunaenda saa asubuhi, saa 5 tunatoka, wengine wanachukua. Na pia kulikuwa kuna ile experiment ilifanywa mwaka 2011 ambapo kulikuwa kuna shule 11 nchini Kenya ambapo wanafunzi walikuwa wanasoma kwa awamu, but ilikuwa disbanded. Sasa wakati pia kwa sababu ya hii janga la corona, lazima tubuni mwafaka, mambo mwafaka ya kuhakikisha ya kuwa kufundisha pia sio kufundisha tu physical teaching, lazima kuwe na hii mfumo ya digitali, yani Zoom teaching, na lazima pia tukue na tuhakikisha kuwa hakuna msokomoko ya wanafunzi katika dining halls, hakuna msokomoko wa wanafunzi katika paredini, yani assemblies, na hakuna msokomoko darasani. Tukue kama vile tunafanyaga mtihani wa Kenya National Examination Council, vile wanafunzi wanapatoka social distance, inatakana tukue nao kwa madarasa.
Lakini tuweke mikakati ya kutosha kabla wanafunzi kurudi mashuleni.
Asante. Nikirudi kwako Mwalimu Shingo, hebu tuelezee kwamba upande wenu walimu hamjakanganywa na jinsi ambavyo mambo yanavyozungumzwa sasa hivi, hata hujui kwamba unapoenda kuandaa scheme of work ama ratiba yako ya mafunzo ya kufundisha ama vitendea kazi vyako utaviandaa ukitumia tarehe gani, tarehe zipi?
Bado twasubiri kalenda ya mwaka. Twasubiri kalenda, tutakapopata hiyo kalenda ya kutueleza ya kwamba shule zinafunguliwa wakati fulani, muhula wa kwanza unaanza tarehe fulani mpaka tarehe fulani, muhula wa pili vivyo hivyo unaanza siku fulani mpaka siku fulani, muhula wa tatu vivyo hivyo. Hapo ndipo tutaweza kutengeneza ratiba ya kufunzia. Bila kalenda tuanzia wapi? Ha? Bila kalenda utaanzia wapi? Kwa sababu kila muhula una miezi yake. Kama ni miezi, kila muhula una miezi mitatu. Kwa hivyo lazima tujue kama tuanza Januari mpaka mwezi wa Machi kisha tufunge, alafu Aprili labda tupumzike majuma mawili, alafu huo mwezi wa Mei tena vivyo hivyo. Ama ikiwa kama tuanza Novemba, tujue kwamba kalenda yetu inaanzia wapi? Novemba. Kwa hivyo tunapotengeneza ratiba tunaanzia Novemba mpaka tupate mwelekeo kutoka kwa Wizara ya Elimu, tupate mwelekeo kutoka kwa KICD, kwa sababu KICD ndio yenyewe inatupatia nini? Ratiba kamili. Wizara ya Elimu inatupatia nini? Hizo tarehe, kalenda yenyewe tunaipata kutoka kwa Wizara ya Elimu. Na kulingana na vile rais alisema, aliweka kila kitu paruanja, hakuficha. Akasema ya kwamba watoto hawatafungua mpaka ugonjwa huu ufanye nini? Mpaka idadi ishuke, ipungue, kwa sababu hatuwezi kujaribu mambo ambayo hatuyawezi.
Ipungue, ndio.
Peleke mtoto wa watu pale shuleni apate ugonjwa, kesho kesho kutwa ameaga. Haya, hiyo kesi tutaianza wapi? Kwa hivyo rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais aliangalia akaona ya kwamba hao watoto wa hatarini, ndipo sasa akasema ya kwamba sekta ya elimu kwa jumla wajadiliane pamoja na Wizara ya Elimu wote, Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Afya wakutane, wajadiliane, kweli wakati huu ni sawa kufungua au tusubiri mpaka Januari? Kulingana na mimi, tusubiri mpaka Januari kwa hawa watoto wengine, lakini hawa wa mitihani darasa la 8 hasa na hawa wa kidato cha 4, naomba ikiwa serikali itawazia kwa mara nyingine, angalau warudi shuleni, wajitayarishe, wafanye mitihani yao.
Naam. Aha. Naam. Naam, asante, asante Mwalimu Shingo. Kwa njia ya Twitter at Daudi Aengwo anasema kwamba from Daudi Aengwo nikiwa Baringo, anasema kwamba preparation to open schools requires government's commitment to ensure schools have all requirements ready. Nothing is in place now and parents not ready to pay fees. Schools to open in January 2021. Huyo ni ndugu Aengo Daudi akiwa Baringo. Na kwa njia ya simu basi ninawasiliana naye Daktari Teresa Mwoma ambaye pia ni mdau na vile vile ambaye amechangamkia sana masuala ya elimu ya watoto wa chekechea. Daktari Teresa Mwoma, unanipata?
Yes, nakupata Frank.
Asante sana. Una mchango upi kuhusiana na swala hili zima ambalo tunazungumzia?
Asante Frank kwa kunipea hii fursa nami nichangie.
Naam.
Kwa maoni yangu nikiangalia, umefika wakati shule zinastahili kufunguliwa, lakini vile wenzangu changia hapo, shule kufunguliwa sio kufungua tu milango na wanafunzi kuingia ndani, kwa sababu kuna yale maagizo Ministry of Health imetoa ya kuhakikisha ya kwamba kila shule iwe na minimum standards protocols ya kufuata ili shule zifunguliwe. Hizi ni kuhusu ni jinsi gani maji yatapatikana shule, ni jinsi gani social distancing itafanywa ili watoto wasome, kwa sababu najua mashule yetu yako na wanafunzi wengi sana, vile huyo dada amesema. Lakini nikiangalia vizuri, kuna njia ile ya kuweza kurahisisha hiyo numbers kwa kuruhusu wanafunzi wasome kwa awamu Bora kuwe na social distancing, hand washing facilities, sanitizing, watoto wakuwe na masks ili shule ziweze kufunguliwa. Pia walimu hata kama wako wameambiwa warudi shule yenyewe, kama hakuna ratiba vile masomo yatafuatwa, huenda hawatakuwa na mambo mingi ya kujitayarisha kufundisha, kwa sababu wakati shule zilifungwa mwezi wa 3, shule zilikuwa karibu kuanza kufanya mitihani ya mwisho wa muhula. So ni lazima ijulikane ni wakirudi shule wanaanza na mtihani na watakaa siku ngapi ndio waanze hiyo mtihani na watarudi aje. For example, vile wengine wamechangia ni kwamba inastahili wale wa candidates form 4 na wale wa class 8 wafungue. Sorry?
Naam, endelea.
Yeah. So inastahili wafungue kwa awamu, kumaanisha wale candidates wafungue kwanza, alafu hao wengine wakifungua wafungue wafanye in shift. Kwa maoni yangu ninaona wengine wanaweza soma masaa ya asubuhi, wengine wasome masaa ya mchana, kwa sababu tukienda ya kwamba kila shule iwe na space ya kutosha, hiyo itachukua miaka mingi. Hayo ndio maoni yangu kwa sasa.
Asante sana. Huyo ni Daktari Teresa Mwoma kutoka ECD Network Kenya. Kwa njia ya simu vile vile najiunga naye Mwalimu Tomkim Baraza. Hujambo ndugu Tomkim?
Si jambo sana Frank.
Naam, tuelezee kwamba wewe sasa hivi najua sasa hata utendaji kazi wako umeota kutu. Ulikuwa unataka.
Umeweka kutu sana ba. Kurudi shuleni hakuna wanafunzi, unaambiwa kwamba uandae maazimio ya kazi na ujui ni muda upi ambao unastahili kuandaa.
Naam.
Pia ni changamoto kubwa ambayo walimu wanapitia kwa sasa.
Aha.
Na ni vyema vile wenzangu wamesema kwamba ingekuwa ni vizuri kama serikali ingetangaza ikasema kwamba wakati fulani, ama hata pia wazazi wajiandae wajue kwamba wakati fulani shule zitafunguliwa, na hiyo itakuwa ni vizuri sana kuliko kusema tu watashtua tu mara moja tu hapo hivyo. Si vizuri kwa taifa kama la Kenya. Ingekuwa vizuri waseme kama hata kama ni kidato cha 4 na darasa la 7, waseme kwamba tarehe fulani lazima wanafunzi warudi shuleni, kisha walimu waanze kujiandaa. Maanake ninavyosema hivi, walimu wengi sasa wanaenda shuleni, wanaenda saa 2 kuketi tu kule, na wengine shule hata haziwezi kuwapa chamcha, wanaketi tu hadi jioni saa 11 kisha wanarudi nyumbani. Kwa hivyo wengi wanaona ni kama kwamba wanaadhibiwa kwa njia fulani. Kwa hivyo tuwe na mwelekeo mzuri kutoka kwa wizara, na hilo litatusaidia vizuri sana.
Umesema kwamba walimu wanaona kama wanaadhibiwa kwa njia fulani. Kwa hivyo maanake kulikuwa na dhana kwamba wanapata mshahara ama posho bila kufanya kazi. Kwa hivyo sasa hivi wanafanya kazi shuleni sasa. Ninawapa sasa fursa dakika moja moja kutoa kauli zenu za mwisho wanajopo langu, na nikija kwako Madamu Theu Kasanga, tuelezee kwamba upande wenu sasa nyinyi kama upande wa sekta ya binafsi, hali ikoje? Matumaini yapo, wanafunzi watakuja, na mnawasiliana vipi na wazazi ili sasa muwe katika, you can read from the same page?
Shule za kibinafsi bado ziko pale pale zilipokuwa mwezi wa 8, mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 5. Walimu hawajalipwa mshahara, wafanyikazi hawajalipwa mshahara. Bado tunaendelea kuomba serikali watupatie ile COVID bailout walikuwa wanapea sekta zingine, hata sisi ndio tujitayarishe kufungua mashule. Shule za kibinafsi already zimeanza kuinspektiwa na Ministry of Education. Inspections are ongoing for preparedness for COVID, na tunaomba wazazi wetu wakuwe tayari kununua face masks for children kwa sababu hiyo ndio the most important. Shule ziko tayari, tunaendelea kutayarisha mashule, kuweka maji na sabuni za kuosha mikono, ndio hygiene ikuwe put in place. Wenye ma school bus bado wanajaribu kuangalia vile kufuata zile protocols za transport. Tutaona vile zitaenda shule zikifunguliwa. Like all African countries, we have to learn to live with the virus without affecting the children's right to access for education. For me there, I disagree with those who feel that some children can be given access na wengine wakae nyumbani. We cannot compromise the access to education for a child. That is a right. That is their right. Tufungue shule, tujaribu kuweka all the two basic irreducible minimum, face masks, hygiene.
Asante.
Tutaweza kuishi na corona bila shida. Nchi zingine zimefungua, tumeona vile zimefungua, hatutakuwa different.
Asante, asante.
Asante.
Asante. Ndugu, kwa sekunde 30 peke yake, maanake najua utaongea mpaka hadi kesho. Na kuuliza hivi, walimu ambao walikuwa delocalized, mwalimu kutoka Seme amepelekwa hadi Marsabit labda, na alishaambiwa kwamba aende shuleni na kule shuleni pia hakuna wanafunzi, unamweleza nini huyo mwalimu?
Mimi
Ni wewe tu.
na Frank, asante sana. Walimu wanataka utata kuhusu tarehe ya kufunguliwa kwa shule utatuliwe haraka, kwa sababu shule zilipofunguliwa tarehe 24 kuna walimu walitoka Seme, wengine wamepelekwa huko Kilifi, wengine walipelekwa huko Machakos. Sasa wameenda huko, hakuna kitu wanafanya. Ndiposa sisi watu kama chama cha KUPPET tunasema hii mambo ya kufungua shule tutatue, ili tuangalie vile wale walimu ambao walipatiwa delocalization ama promotions waende katika gatuzi zingine kama wana uhakika ya kuwa wanaenda kufanya kazi. Na pia kumbuka kuwa kuna walimu wengi pia wamekufa, wameaga kati ya mwezi wa 3 na mwezi wa 10. Sasa Kisumu ama Nyanza na Kenya mzima tumepoteza walimu wengi. Idara ama huduma ya walimu TSC lazima iangalie vile hawa walimu watakuwa replaced. Na pia walimu wakuu na ofisa wa TSC na ministry lazima wahakikishe kuwa usalama wa wanafunzi na walimu utahakikishwa wakati wa kufunguliwa. Hiyo ndio nafikiria Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akigusia akisema ya kuwa lazima washikadau wote tukubaliane, kwa sababu sahihi walimu wakuu wanatakana wafanye kitu inaitwa psychosocial.
Ndugu Awange, umekula hadi muda wa Mwalimu Mshingo, kwa hivyo hata Mwalimu Mshingo hana muda sasa.
Asante sana.
Mwalimu Mshingo, samahani sana kwamba ndugu Awange amekosa. Itabidi sasa basi nifunge kipindi, lakini labda tu una ujumbe kwa watoto wa kike, maana wewe una ushauri kwa watoto wa kike mwalimu, haraka haraka.
Nawaomba watoto wa kike mjitunze, mjiepushe na starehe za nyani kukalia mikia. Siku zote ujue ya kwamba mwanamume ni mwanamume tu, atakudanganya, atakuacha hapo, na mwisho utabeba mimba. Kama si mimba, utabeba ugonjwa wa ukimwi. Mambo ni mawili tu kwa mtoto wa kike, aidha upachikwe mimba au ubebe ugonjwa wa ukimwi.
Naam. Asante.
Siku zote mtoto wa kike ujue kwamba vya bure vyaumiza, vya bure vya ubwete vyaumiza, usivitake kabisa hivyo vya ubwete.
Vyaumiza. Asante, asante sana madam, asante sana Mwalimu Mshingo. Nawashukuru sana jopo langu, Madam Mutheu Kasanga, ndugu Zablon Awange kutoka Kisumu na Mwalimu Jacqueline Mshingo. Nawashukuru sana kwa michango yenu katika kipindi hiki cha leo ambapo tulikuwa tunazungumzia swala zima la ufunguzi wa shule. Kipindi chetu kimefanikishwa kwa uwezo wake producer Crystal Kerubo Onkeo. Mwelekezi wangu amekuwa ni Joan Chirchir, maandishi ya graphics amekuwepo ndugu Wanga, Chris Wanga na Mick Jagero, sauti amekuwepo Terry na Bangala, usanifu wa picha amekuwepo Brian Mandela, kamera amekuwepo Brian Okoth, Edgar Mburu, George Mulanga, mhariri wa picha Justus Macharia, mtambo wa autokio amekuwepo dada mdogo Justina Ariri. Amekufikia mbashara chini ya Collins Kiplimo, naye Peter Kioko upande wa transmission. Mhariri wa zamu meza ya Kiswahili si mwingine bali ni ndugu Patrick Injendi kaka. Meneja mhariri wa KTN News ni dada Ellen Wanjiru, mhariri mkuu wa Standard Group ni si mwingine bali ni Ochieng Rapuro. Jina langu ni nahodha wa kipindi Mwalimu Franco Otieno. Hadi juma lijalo, kwa heri.